Je, unakumbuka kile kisa cha Themba Kabeka, mwanaume aliyedandia ndege yeye pamoja na rafiki yake kutoka Afrika ya Kusini mpaka Uingereza? Walijificha kwenye boksi ya matairi ya ndege hiyo kutoka Afrika ya Kusini na kuelekea hadi Uingereza. Kwa bahati mbaya, wakiwa angani wanapoteza fahamu, na walipofika London, rafiki yake anateleza kwa bahati mbaya na kuangukia bati, jambo ambalo lilimfanya kupoteza maisha papo hapo. Themba Kabeka yeye anaponea chupuchupu, kwani alipotua uwanjani hapo London alivunjika mguu na kumpelekea kukatwa mguu huo, na alikaa kwenye koma ndani ya nusu mwaka sawasawa na miezi 6. Je, kwa nini Themba Kabeka na rafiki yake wafanye maamuzi kama haya? Kabla sijakupeleka kwenye kisa hichi, natumai umzima na mwenye buheri wa afya. Wengi wananiita Kamanda, ila wewe mtazamaji wangu ukiniita Nicholas Mwita, basi nitaitika. Bila shaka ushasikia hadithi mbalimbali za watu waliodiriki kutumia njia ngumu na za hatari kwa maisha yao ili tu waweze kufikia malengo yao ya kwenda Ulaya, wengine wakitafuta maisha mazuri. Ndiyo, nakubali kuwa maisha ni magumu katika sehemu zingine za Afrika, lakini kumbuka kuwa wazungu wanasema it is not always greener on the other side. Kwa kusema haya machache na kukaribisha kwenye makala haya. Kitendo cha Themba kiliacha midomo ya watu wengi wazi kwa maamuzi yake ya kuzamia ndege kutoka Afrika ya Kusini hadi Uingereza kutokana na maisha magumu na kupelekea kifo cha kusikitisha cha rafiki yake na yeye kupata ukilema wa milele. Visa kama hivi vya kuzamia ndege tena kwenye boksi ya matairi sio vingi sana kama vile vya wale vijana wa Ethiopia wanaopita njia ngumu za jangwa na bahari ya Red Sea, ambapo wengi wao hupoteza maisha na wengine baada ya kufika Saudi Arabia hufungwa gerezani. Katika nchi ya Afrika ya Kusini kwenye mitaa ya jiji la Johannesburg ndipo Themba Kabeka na rafiki yake walipoishi bila sehemu maalum ya kulala wala makazi ya kudumu. Marafiki hao wawili walikuwa wakiishi na kulala mitaani ndani ya zaidi ya miaka 5. Baada ya kupigwa na maisha magumu nchini Afrika ya Kusini, waliamua kwenda kutafuta maisha nchini Uingereza, kama jinsi wazungu wanavyosema, they went to look for greener pasture. Endapo mtu ana kibali cha kusafiria, basi anaweza kusafiri katika nchi yoyote anayoitaka. Ila hii ni kinyume kwa kina Themba, kwani wao hata hela ya chakula wasingepata, sembuse nauli ya kutoka Afrika Kusini hadi Uingereza. Themba na rafiki yake walikuwa na shida mbili kuu. Moja, hawana visa wala vibali vya kusafiri. Mbili, hawana nauli. Hii ikawabidi watafute mbinu za kufanya, na rasmi mpango wao ukaanzia hapa. Baada ya kuumiza kichwa sana, waliamua jambo la kwanza ni kutafuta vitabu vinavyoeleza jinsi ndege ilivyotengenezwa na sehemu kuu za ndege. Baada ya utafiti, wakagundua kuwa sehemu pekee wanaweza kutumia ni kujificha kwenye boksi ya matairi ya ndege. Fahamu ya kuwa mtazamaji wangu, kabla ndege kutua ardhini huachia matairi yake ambayo kwa wakati wote wa safari yamebanwa kwenye maboksi hayo na ambapo yamejifunga. Thambo na rafiki yake walikubaliana kuwa ndipo hapo wangetumia kusafiri kutoka Afrika Kusini hadi Uingereza. Hatua iliyofuata ni waliruka ukuta wa uwanja wa ndege na taratibu bila mtu yoyote kuwaona. Waliingia kwenye boksi ya matairi ya ndege iliyokuwa tayari kung'oa nanga na kujificha ndani kabisa, karibu na vyuma vya kushikilia matairi ili wasije wakaanguka wakati wa safari. Punde si punde, baada ya muda kidogo, ndege ilijipanga kwenye runway kwa ajili ya kupaa angani. Kama ufahamu mtazamaji wangu, runway ni njia za kurukia zinazotumiwa na ndege zikiwa bado kwenye uwanja wa ndege.
Ndege sasa ilianza kupaa na matairi ya ndege hiyo kujirudisha ndani ya maboksi yake na hatimaye kujifunga, na hapo Themba na rafiki yake wakaoneshana dole gumba, ishara ya kupongezana, wakiamini kuwa safari yao imeanza vyema na kutarajia kuisha vyema. Kama jinsi Waswahili wanavyosema, majuto ni mjukuu, huja baadaye. Ndipo uhalisia wa msemo huu unadhihirika kwao, kwani muda si punde furaha yao inakatishwa, kwani joto kali lililozalishwa na injini ya ndege lilianza kuathiri ngozi yao na kuacha na makovu ambayo hadi wa leo Tambo anayo mwilini mwake. Ukiachana na tatizo la joto, walikumbana na janga jingine la ukosefu wa hewa salama, hewa ya oksijeni, na hili kuwapelekea ugumu katika kupumua. Jinsi ndege ilivyozidi kupaa juu, ndivyo hivyo joto lilivyopungua na kwa baridi kali sana ambayo miili yao isingemudu. Labda Themba na rafiki yake hawakusoma somo la jiografia linaloeleza kuwa the higher you go the cooler it becomes, yaani kwa kadri jinsi unavyozidi kupaa juu ndivyo hivyo jinsi baridi inavyoongezeka. Ukizingatia kuwa kuna baridi kali na ukosefu wa hewa ya oxygen ndani ya miili yao. Hii inawapelekea kupoteza fahamu katika safari yao yote hapo angani ambayo ilichukua takriban ya saa 11. Huko uwanja wa Heathrow mjini London nchini Uingereza, shughuli za kawaida ziliendelea uwanjani hapo ambapo ndege hii ilitarajia kutua muda si mrefu. Kiuhalisia, ndege inapokaribia kutua, rubani huingiza gia ya kutua, yaani landing gear, ambapo hufungulia matairi ya ndege. Matairi yalipofunguliwa, kitu kilichofikiriwa kuwa ni mwili wa binadamu kilionekana kuanguka kutoka kwenye maboksi ya matairi ya ndege hiyo, na mara moja vikosi vya uokoaji vikaanza kufuatilia ili kujua ni kitu gani kilichodondoka kutoka kwenye ndege hiyo. Wakati wote huu hakuna msafiri hata mmoja aliyekuwa akijua kinachotokea kwenye ndege hiyo. Ndege iliendelea kukaribia chini, kushuka na hatimaye matairi yake kushika ardhini. Kitu kingine kisichotarajiwa kilionekana kudondoka kutoka kwenye ndege hiyo kwenye sehemu ya matairi. Hii kwa wakati huu ilikuwa ni Themba aliyedondoka kutoka kwenye ndege hiyo, na hapo ndipo alipozinduka na kurejewa na ufahamu tena. Themba ananukuliwa katika mahojiano ya jarida la My London akisema kuwa tangu alipopoteza fahamu akiwa angani, akiwa karibu na rafiki yake, alikuja kuzinduka baada ya kudondoka kwenye lami ya njia ya ndege huko uwanjani Heathrow, ambapo alijikuta amezungukwa na maafisa wa usalama huku mguu wake mmoja ukiwa umeshavunjika. Baada ya muda mchache, Themba anapoteza fahamu tena kwa mara ya pili na kumpelekea kukaa kwenye koma akiwa amepoteza fahamu ndani ya nusu mwaka, yaani miezi 6. Rafiki yake Themba, yeye mwili wake ulipatikana kwenye paa moja kati ya nyumba zilizokuwa karibu na uwanja huo. Baada ya miezi 6, Themba anazinduka na kujikuta hospitalini huku akilindwa vikali na maafisa wa polisi. Na bahati mbaya kwake ni kuwa mguu mmoja uliovunjika ulikatwa na kumwacha kuwa kilema maisha yake yote. Baada ya kuhojiwa, Themba alisimulia mkasa wote ulivyokuwa toka kupanga safari hadi kufikia hapo London. Kiuhalisia, kisa hichi kiligonga vichwa vya watu wengi na kuwaacha midomo wazi. Kwa kawaida kuingia nchi yoyote kinyume cha sheria ni kosa na linaweza kufanya ufungwe au urudishwe kwenu. Ila kwa bahati nzuri, Themba yeye aliruhusiwa kubaki nchini humo na aliwachiwa huru baada ya kushikiliwa na polisi kwa miezi mingine 6.
Baada ya hapo aliingia na kuanza kuishi mitaani tena katika jiji la Liverpool na kupitia shida nyingi hata kuliko alizozipata akiwa nchini kwake. Lakini kama Mungu asivyomtupa mja wake, basi Mungu alimnyoshea mkono wa baraka Themba kupitia kwa kijana mmoja wa kizungu anayeitwa Gabriel ambaye alikuja kumsaidia Themba baada ya kumkuta mitaani akipigwa na baridi kali. Gabriel alimchukua Themba hadi alipokuwa akiishi na kwa kutumia njia ya msaada wa mtandao wa GoFundMe alichapisha hadithi yake na watu wengi kumchangia pesa Themba ambazo zilimsaidia kuanzisha maisha yake upya na kujitegemea mwenyewe. Hichi ndicho kisa cha Themba na maisha yake kutoka Afrika Kusini hadi Uingereza. Na kutakia wakati mwema wewe mtazamaji wangu. Nimeandika na kusimulia makala haya. Mimi ni kamanda wako. Pia unaweza kuniita Nicholas Mwita. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Asanteni. Mwambie mwenzako, amwambie mwenzie kwamba channel hii ipo.